Jina la Bwana lipewe sifa. Theme ya mkutano wetu ni pale tutatangulia kusoma kwa Zaburi ya 124 tunashuka hadi 3 yake. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangelitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Amen. Amen. Inafikiri kuuliza hii theme inataka kutuambia ya kwamba kama Mungu akiwa upande wetu, hakuna tatizo lolote lile ambalo linaweza likatuzuru, wala hakuna maadui ambao wanaweza kuinuka na kuwa juu yetu, kwa sababu yeye muweza mambo yote yuko pamoja nasi. Hata wafanye njama za aina gani, hakuna yule aliye na mamlaka juu ya Mungu. Na Mungu muumba wa mbingu na nchi akiwa upande wetu, hakuna mamlaka mengine ambayo inaweza kuinuka na kuwa juu yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaalika mkutano kufikiri Isereme imeleta tena ya kusema kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, na Israeli aseme sasa, tatizo gani lilitufikia ili Isereme ilete teme kama na hii? Kuna mmoja anaweza kutusaidia kwa mkutano? Tatizo gani ambalo lingetushambulia, ambalo lingetumeza hai, ambalo lingetuhamisha, ambalo lingetukosesha amani, ili tusimame na tuseme vile? Hakuna watu wangu, hakuna. Sijui. Karibu. Karibu. Hakuna mikrofoni wandugu.
Tatizo la vita la M23 ndio ilisababisha sisi tusio hapa kwa leo.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mwingine wa kuongeza zaidi ya ile? Hakuna mwingine. Yaani vita, tatizo la vita. Wandugu, kutangazwa kama Bukavu kumetekwa, tulipata mshituko wa ajabu. Wale ambao tuliojitegemea kwa Uvira wote wanatukuta kwa Baraka. Tegemeo letu, tumaini letu ya kwamba Mobutu alikuwa anasema eye kuya eya, kwa sababu ana arme ya solo ezali. Watu wanatukuta hapa. Hapa Baraka inakuwa tikisiko, twende wapi? Wandugu, hofu ikaingia, amani ikakosa. Inaingia mwangu mnyumba, madamu tutaanza kubeba watoto, kubeba vitu wa kanisa, kubeba nini? Wakristo nao wanakuja, papa mchungaji, tutafanya nini? Wandugu nao wanafika, itakuwaje? Hofu ikaingia. Mbuzi hapa kwetu ku 30 mili unapata mbuzi ya kabambi. Mbuzi ya kabambi 30 mili. Wengine ule bashikile bachanga maparcelle ono lusuku wale wapanga. Ninataka enda hii parcelle mwenye yako hata na $500 unipatie. Na ikafanyika vile kwa sababu tishio lilifika na hofu ikaingia na uzima ukaonekana kwamba hauko tena. Inabidi watu watafute hifadhi mahali pengine. Na hii ndio maana watu wa Mungu Isereme naona kwamba Mungu alikuwa upande wetu na akanyamazisha, na tuko hapa tunalala, tunaamka, tunakunywa, tunakula, tunakunywa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusome Zaburi ya 9 Mstari wake wa kwanza.
Zaburi ya 9
Asante mwanangu mpendwa.
na vesi yake ya kwanza.
Ya kwanza tu hapo, kuisha ya pili.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako
Ndio. Ndio. Irudia pale.
yote ya ajabu.
Ndio.
Nitafurahi na kushangilia wewe, nitaliimba jina lako wewe uliye juu. Amen.
Tuna hapa neno la Mungu linasema kwamba nitamshangilia Bwana kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Sema amen. Patie mwenzako mkono, mwambie una deni ya kusimulia matendo makubwa ya Mungu. Amen, amen. Amen, amen. Na tuko hapa kila mmoja kusimulia yale matendo, kuyataja na baadaye tumwambie Bwana wastahili. Amen, amen. Soma 33 huyu Zaburi mwanangu mpendwa.
9
30, Zaburi ya 33 mstari wake wa 3 unaruka kwa 4.
Zaburi ya 33 vesi ya 3.
Ndio.
Mwimbieni wimbo mpya,
Mwimbieni Bwana Mungu mpya.
Pigeni kwa ustadi kwa sauti ya shangwe.
Ndio.
4. Kwa kuwa neno la Bwana lina adili, na kazi yake yote huitenda kwa uaminifu. Amen.
Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunakuwa hapa na neno ambalo linatusukuma sasa kusema, kutangaza sifa za Bwana na makuu yake ambayo ametutendea. Kwa nini tutangaze? Tutatangaza hayo kwa sababu yeye mwenyewe amejidhihirisha na tumeishi wokovu wake, na tunakuwa hapa kwa ulinzi wake na kwa ukingo wake wa pekee. Amen. Kushukuru, tuna deni ya kushukuru, tuna deni ya kusifu na kuabudu. Yule ambaye atashukuru ni yule ambaye anajua yale matendo alitendewa. Ni huyu ambaye atashukuru, na ni huyu ndiye atasifu, na ni huyu ndiye ataabudu, kwa sababu anajua lile alilotendewa, na kama asingelitendewa angekuwa wapi na maisha yake ingekuwa wapi? Ni huyu anasikia kwamba anakuwa mdeni wa kumshukuru Mungu wake. Na ndivyo sote tumekuwa hapa kama watu waliojua yale tuliyotendewa, wandugu. Ndio maana tuko hapa tutangaze makuu ya Bwana. Semeni amen. Kushukuru imekwisha kusemewa, kusifu na kuabudu. Muda wetu ni wa jioni, mturuhusu kukimbia. Kushukuru ni kusema asante, kusema asante kwa yale ambayo umetendewa, zaidi ya yote yale ambayo umekuwa juu ya uwezo wako na umetendewa jambo kama na hilo, ni sharti unasema asante. Na nikienda kwa mtumishi mwenda leo ananipa 10,000 transport moto uende pasteur. Anayestahili sifa hizo zaidi, shukurani hizo ni Mungu peke yake, kwa sababu kama Mungu angemsaidia ule mpendo zile pesa angenipa nazo, lakini yeye Bwana ambaye amemsaidia mpendwa na ameniheshimisha, na hapo ndipo nimepata ule msaada, na nishiti niseme asante. Semeni amen. Semeni amen. Lakini walio wengi wanashindwa kushukuru. Wenzetu Waislamu ndio wanasemaka asiyeshukuru ni hata mama anafanya echo rojorojo ya bien, fumo encourage kusema madam iko sawa leo. Ulifanya vya special. Hata ilikuwa ya chini atasikia nguvu zimeingia. Amen, amen. Amen, amen. Hata nikanguo ka dimile nasema alienda ukashonesha tayari wa bien mama. Iko special huyu tayari.
Mbona kana kudaka bien mama? Ah, très bien. Merci madame. Ule tayari unionyeshe naye. Nguvu zinaingia na upendo umezidika. Amen, amen. Amen, amen. Ni kujua kusema asante, na asante zaidi kwa nani? Yule ambaye ameumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Vyo amekuweka wewe, ameniweka mimi, ametutendea sote, anastahili kushukuriwa kila itwayo leo. Ametutendea maajabu, ametutendea makuu. Kama si yeye tungekuwa wapi? Sisi waimbaji tumezoea kuimba, kama si wewe Bwana ningekuwaje leo?
Si wewe Bwana ningekuwaje leo?
Oh, moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Oh, moyo, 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 ukae na Bwana.
Moyo wangu tulia, ukae na Bwana.
Yeah, yeah. Bwana amekutendea makuu. Ah, inabidi umshukuru na roho yako itulie pamoja na yeye. Amekuhifadhi ukae hapa, tulia. Bwana ametia ukingo wake, ni sharti ushukuru na uwe unamshukuru Mungu wetu. Kusifu, kusifu ni kutapa, kutapa yale makuu ambayo huyu mtu amefanya, mambo ambayo amefanya, hayo unanikundio kule kusifu. Tunasema mtu tumwe, hakuna aliye kama wewe. Hapo tuko tunamtapa yule mtu, hakuna mrembo kama wewe, hakuna tajiri kama wewe, hakuna mwembamba kuliko wewe katika mji vile yote ya Baraka. Tuko tunapatapa mtu, tuko tunamsifu yule mtu. Hakuna ajuaya, hakuna yule ambaye ana ujuzi zaidi wa kazi fulani kama wewe. Hivyo tuko tunamtapa ule mpendwa wetu, na anayestahili kusifiwa kwa ile inayofanyika zaidi ni Mungu wetu aliye juu ya mbingu zote. Huyu anastahili kusifiwa kila itwayo leo. Kuabudiwa, kuabudiwa, kuabudiwa ni kuinamia, kushushudia. Unamjua na ukuu na mamlaka yake, unashuka mbele yake, unaanguka kwa magoti, unamshushudia. Huku ndiko kuabudu. Kwa maneno natangaza, unastahili unastahili Bwana, unastahili kuinuliwa, unastahili. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Huko ndiko unainamia. Hakuna anayestahili kuinamiwa isipokuwa Mungu wetu peke yake. Hata mama yako aliyekuzaa hauna haki ya kuinamia. Ya Petro na Yohana, Petro anafanya miujiza, mtu anapona, anataka sasa kumshuhudia, anasema simama mpendwa, mimi ni mtu tu sawa na wewe. Haleluya. Mungu ameniheshimisha tu, lakini sifa ni zake. Haleluya. Ndivyo anayestahili sifa zake zetu ni Mungu peke yake. Muda wetu ni wa jioni, ni tuko tunataka kuzungumza kwa maneno yafuatayo. Tumekwisha kufundishwa mengi kwa ajili ya kushukuru, kusifu, kuabudu. Wengine anasema hata huu mwili wangu unaweza ukamsifu. Tumefundishwa ile hapa, nikiinua mikono, nikianguka kwa magoti, kadhalika, nikitoa sauti, mwili wangu pia unamshukuru Mungu wangu. Sasa Mungu akataka tuongeze kama na hili tena. Kwa nini Mungu asifiwe na kuabudiwa? Tunastahili tumwabudu, tumusifu, tumshukuru. Kwa nini hasa? Ndilo neno ndogo ambalo tutaongeza kwa haya ambao watumishi wa Mungu wametangulia. Kwa nini Mungu wetu asifiwe na kuabudiwa? Tutakuwa na mistari sawa michache tu hapa. Maandiko yanatuambia hivi: kusifu na kuabudu Haiko jambo ambao lina ni shauri ama wanakupendekeza, ni amri kutoka Mungu.
Nishapenda.
Sakarante tusome. Ni amri kusifu na kuabudu, kushukuru Mungu ni amri, siyo pendekezo. Lishakuwa pale mpendo.
Ndio.
Zaburi 147 wa kwanza.
Zaburi ya 147 inasema, haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza kusifu ni kuzuri.
Ndio. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya, msifuni Bwana.
Salimia mimi kamuuliza yake.
Ni amri kutoka Bwana kwa kwamba chochote kilichoumbwa na yeye, kilicho hai kwa mfano wake, ni sherti kimusifu yeye, kimshukuru yeye.
Walikuwa washaniambia tayari na nani jina yake.
Ni vizuri tena, maandiko nasema, maandiko yanatuambia ya kwamba wanadamu waliomwamini Yesu Kristo walichaguliwa ili waonyeshe sifa zake. Amen. Ulichaguliwa. Petro wa kwanza 2 na mstari wake wa 9 inasema wewe na mimi tulichaguliwa na Mungu tukavutwa kwake ili tuonyeshe sifa zake kwa wanadamu wengine. Amen, amen. Na kama wewe ukikataa, mawe yatapiga kelele. Yaani ataenda kuokoa mtu mmoja ambaye alikuwa shindikana, hamujui yeye, na huyu atakuja na kutangaza sifa za Bwana kiitwa leo. Amen. Amri si pendekezo. Na wewe ulichaguliwa kumwambia Bwana asante, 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 wastahili. Amen, amen. Amen, amen.
Hii ni.
Sababu ya kwanza ni kwamba, sababu ya kwanza ambayo inasema kwa nini Mungu wetu asifiwe na kuabudiwa. Kumsifu yeye kuwa ya kuwa yeye ni Bwana. Amen, amen. Unahitajika umusifu. Tarehe ya kwanza inaonyesha kwa sababu yeye ni Bwana. Haiko vile huko na papa nyumbani unamuita Bwana, ama watu wa kazi wanatuita mabwana. Wale ni wabwana wa muda, lakini kuna yule Bwana ambaye anastahili sifa zake, na huyu akisema hakuna neno lile ambalo linaweza kubadilika. Ukisoma Luka Mtakatifu 19:30 hadi 34 inasema hivi: Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akawachagua, anasema mwende kwa kijiji ambacho kinakaribia, mtakuta mwana punda amefungwa, na mfungue huyo na mulete huku. Wakasema haya basi, watakapotuuliza tutasema nini? Sasema Bwana ana haja naye. Na walipokwenda, na ni kweli ni vile vile, wakamkuta mwanapunda amefungwa, wakamkaribia, wanaanza kumfungua. Mwenyeji akasema, kwa nini mnamfungua huyu? Sema Bwana ana haja naye. Amen. Na hakuna uwezaye kupinga kama Bwana anasema. Amen, amen. Kwani Bwana aseme kwa maisha yako. Amen. Kwani Bwana atetee kwa maisha yako. Haleluya. Punda ikaenda. Wenye ukoma kumi kwa Luka Mtakatifu 17 mstari wake wa 11 hadi 14. Wanasikia habari za Yesu Kristo, matendo makubwa ambayo anayoyatenda, ikawaumbia imani na wewe wakachatuka ili waende kwa Yesu Kristo nao wapate kuguswa, ili wapate kupona. Na Yesu alipowaona kwa mbali akasema, hey, haya enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walijua aliyewaambia wageuke wende kujionyesha kwa makuhani ni nani. Na waliposadiki ya kwamba ni Bwana anasema, wakaenda zao. Na walipokuwa njiani kwa ile imani ya kwamba Bwana anasema, wote wakatakasika. Shangilieni Bwana kwa vigelegele. Wote wakatakasika. Amen, amen. Sababu Bwana anasema. Wangapi walisema usione huu mwaka? Wangapi walisema usiwe hai leo? Wangapi ambao walisema hautazalaka, hautaolewa, hautapata makazi na vingine? Mmesikia mwenzetu mmoja hapa Amesimama, ameshuhudia leo, alitembelea nyumba za watumishi, anataka kuangamiza na anataka kufanyia matendo ya ambayo sio sahihi, iliyo kinyume ya mpango wa Mungu kwao, lakini Mungu wao alikuwa bado hajasema. Na walipofika hapo wanakuta milango imefungwa. Haleluya! Mlinzi mwaminifu amekesha kwa ajili yao, wanashituka, wanaona mambo makubwa ambayo asiyoyajua. Kwa sababu nini? Wana Bwana aliye juu yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Muda ni mfupi, tungekuwa tunapitisha kakora. Wow, Bwana wa mabwana sema eh. Bwana Bwana wa mabwana sema eh. Kweli kweli Bwana eh, Bwana wa mabwana sema eh.
Bwana wa mabwana,
Iye iye Bwana Bwana eh, Bwana wa mabwana sema eh.
Bwana wa mabwana sema.
Samba bindi bindi. Amen amen. Amen amen. Huyu ambaye anasema ni kama vile Wabembe anasemaka ya ichikulu yanya tana chibila. Amen amen. Ya ichikulu yanya tana chibila. Yeye akisimama upande wako, hata maelfu wainuke hawana nafasi. Amen amen. Hata wainuke. Acha tumsifu, tumuinulie tena mikono. Anastahili sifa. Ni yeye peke yake. Kama uko gisi ulivyo leo, ni kwamba maadui wamekuja kushituka tena leo. Hadi alungulia mtu. Angali mzima tena. Tena anafaulu tena. Tena anakuwa hivi tena. Oh, anastahili sifa. Ya. Ya, nani kama yeye Bwana? Ndiye anastahili sifa zote. Amen. Inabidi mimi na wewe kila unapoamka useme, amenitendea tena. Haleluya. Amen, amen. Yeye kwa sababu yeye ni Bwana, anastahili kusifiwa na kuabudiwa. Turuke ni chioni tafadhalini, twende kwa hatua ya pili. Inasema kwamba yeye ni mamlaka ya mwisho. Amen, amen. Yeye huyu Mungu wetu ni mamlaka ya mwisho. Hakuna wezaye kuweka nukta kwa maisha yako, hayupo. Yeye ni mamlaka ya mwisho. Hata mamlaka inaweza kuinuka, hakuna mamlaka iwezaye kuinuka juu yako, na hii mamlaka ipo. Ndio maana inasema kwamba kubali Kristo aingie na tawale maisha yako. Ni mamlaka iliyo juu ya mamlaka yote. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Kumbe kuzimu iko na shangaa. Tulisikia kuzimu iko hapo. Mlisikia ile? Mtu mwingine kule kwetu Miki Itombwe naye alisema kwamba kuzimu iko. Tena mwanamke. Akasema jina linalotisha kuzimu na kutetemesha na kuogopesha kuliko hapa duniani ni jina la Kristo pekee yake. Haleluya. Ya, ndilo jina linalotisha na kutetemesha, na huku anaogopewa zaidi kuliko sisi tunavyomwogopa hapa, kwa sababu wanadhania labda hamtaingia na yakuja, na tunataka kuhukumiwa na huyu. Na Waislamu wanasemaka Isa bin Maryam ndiye atakayehukumu ulimwengu, lakini ndio wamfuate sasa, si mpaka wafunguliwe wafunuliwe mambo. Isa bin Maryam ndiye atakayehukumu. Bwana asifiwe sana. Mamlaka, yeye ni mamlaka ya mwisho. Kama hii mamlaka ya mwisho iko ndani yako, usitishwe. Wengine wakisikia kapanya kanatikisa nyumba inakuwa shida.
Hamtaniweza.
Kapanya kanatigiza tu inakuwa shida.
Hamtaniweza.
Na hata mjumbe wetu wa maombi mara tunasikia kwamba iko sawa mchawi ameingia. Iko sawa mchawi ameingia. Anataka kufunga baraka. Mchawi iko sawa ameingia huko. Wandugu, aliye na mamlaka ya mwisho hapo mwenda, kama ndio tunayemtumikia na ndiye tuliye naye katika kile chumba, mamlaka ingine nini ya nani ingie na hata isambaze ule mkutano? Na inaharibu viumbe vyetu mingi.
Na vinaleta magawanyiko katika nyumba. Usizogelee ule mama mchawi ule, usikae hata pembeni yake. Mchawi ule.
Lakini mwenye mamlaka ya mwisho ameingia katika chumba cha maombi pamoja na watakatifu wengine. Giza gani liingie, panya gani iingie, na hata iharibu ule mkutano.
Yesu we.
Yeye ni mamlaka ya mwisho, hakuna mamlaka ingine iliyo juu yake. Na kiingia yeye, mambo yote yako chini ya uwezo na mamlaka yake. Amen, amen, amen. Mbala Yesu Kristo mzuri tu yatosha. Acha nikuambie habari.
Sasa jioni ziko zinaturudisha nyuma.
Kuna wainjilisti watatu ambao walitumwa na Mungu waende kupasha habari njema. Wanaenda Manyema, wanatoka Sepa inawatuma huko, wanaenda kutangaza Kristo na wokovu wake kwa Manyema. Wanafika huko wanakuta kamwe Kristo hatajulikana kamwe. Wanaingia katika mji. Katika mji walipoingia,
Kumbe ni mji wa Waislamu tu. Aliyewakaribisha na kuwapatia na hifadhi ni shehe, yaani mkubwa kwanza ule mji.
Wandugu Israeli, hawa wapendwa walipoingia na kukaribishwa katika ule mji,
Hakuna mwanamke ambaye aliwakaribisha. Angalisho wabembe, unaingia mwa mwenzako na jambo jambo na nipe mai, unalomba wanamke watu. Hii nafasi zingine aliko wake.
Na hapo walipokaribishwa, ule shehe anaenda waonyesha nyumba. Karibuni, karibuni nyumba hii.
Hapa kuna shambre mbili na hapa kuna shambre moja. Nadhani vile mko watatu na matandiko yote imekwisha kutimilika, msiwe na hofu, hapo mtalala tu.
Tumulale tayari na hivi musubiri kidogo tu, chakula kitafika. Chakula kitafika sasa hivi, na kitakapofika msiulize kama mtu yuko wapi, ninyi tumieni tu. Amen, amen. Nimekwisha kuwakaribisha mezani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nimetafuta kitu nimekosa.
Haleluya.
Hakuna hata sahani hapa.
Walipokuwa nyumbani wako mule wanatulia, wamechoka kwa safari za Injili, wametembea muda wa mrefu, wanatulia hivyo, wako katika nyumba wageni. Hey, wanashtuka kama vile alivyosema mwenyeji wa mji, sahani inakuja,
Inaelea. Haijakuwa usiku bado.
sahani inajileta hewani, sahani yenyewe imejileta kwa mlango na kwenye meza tikiti. Wanaangaliana, munaona hivyo wamama, mkianza kupanga chakula mnaanza
Kupeleka sahani ya gani kumeza?
kuja kutangulia ni maji imefika. Wanaangaliana pale, hakuna mwenye atasemesha mwingine. Wanaona kitu cha kigeni ambao hawajakiona bado kwa maisha.
Mungu yuko na watu wa shetani wapo.
Ya kutulia kidogo, sahani nyingine imeelea imekuja, wanaiona hewani, hakuna mtu.
Bila vitu tu mbio bila nyonyi bila umeza mchoma
Inakuja nayo ile chakula
inakuwa kudema kumeza kwa.
Sasa sema Bwana ni mwenye mamlaka ya mwisho. Yesu ni mwenye mamlaka ya mwisho. Yeah. Wanaona tena sahani nyingine inafika, sahani ya mboga kumeza kwa.
Saidie nyingine vitabu.
Wanakunja magoti watu watatu wakiombea ule ugali na yale mboga na maji, hata itakaswe na Bwana igeuze ilete afya kwa miili yao. Amen. Semeni amen. Ya. Walipojua nani aliyewatuma, wakamjua Mungu wa kweli na wa pekee ndiye aliyewatuma, na yeye ana mamlaka ya mwisho, na yule aliye na mamlaka ya mwisho ametutuma, na huyu ambaye ametujaribu ni mwanadamu tu ambaye siku zake ni fupi. Ya tutakula kusema amen. Nguvu zimewaingia Kula bugali, kukomboroza, kunywa na supu yote. Hale ya sifa zimrudi Bwana wetu.
Yao wanapumzika, hawakuona mtu aliyekuja kuwauliza habari. Paniacha nawaambia kwamba mtumieni tu, nimekwisha kuwakaribisha yatosha. Ya
Wanafunga milango usiku, unaingia wanalala. 4 du matin kwa mulango mtu anakuja kugonga. Muko
tuko
muko hata siasadiki muko.
tuko, mfungue niwaone.
Tuiko tuiko.
Alipofungua milango wote wakaingia kusalo. Anasema
Kisha kula hii chakula.
Hamungefanya dakika hizi. Mna Mungu aliye juu ya Mungu wangu. Amen, amen.
Haleluya. Muna Mungu aliye juu ya Mungu wangu, na tangu sasa nimemwamini yule Mungu wenu. Haleluya.
Yeah. Ya Yesu we. Na leo ni mtumishi pamoja na watumishi wengine. Wana wa Mungu wakaenda kuchukua mambo yake yote ushe. Asubuhi akaenda nao kwa sababu wameishi mamlaka ya mwisho. Na wanajiuliza na uamsho itakujaje na itakuwaje kwa Israeli?
Inabidi watu watumbukie kikamilifu, na watu kama wanazama kikamilifu, uamsho mwenyewe utadhihirika tu.
Amen, amen. Amen, amen. Huyo akaokoka pamoja na jamaa lake lote. Na katika ule mji kuna mtumishi unakuwa kanisa kubwa la Sempa. Semeni amen.
Kwa sababu yule aliye na mamlaka ya mwisho ndiye alisema kwamba
muende na wao. Lakini kuna watumishi wamoja wanajituma kwa injili, kuna wamoja wanajituma na watumwe na Bwana. Ndio maana sio pastere mara bibi, telefoni ya bibi yangu Android na ya mtoto ikaenda kwa mgeni tulipokea nyumbani.
Na hii inatufikia kile leo, wa ndugu wana wa Mungu aliye hai, ya kwamba yeye mwenye mamlaka ya mwisho alisema
na ataenda pamoja na wao. Haleluya.
Kama utalala lala
uko na mwenye mamlaka ya mwisho. Lala, pata usingizi mzuri bien. Na kama wachawi wanakuwa kuzingira pale, ni wa guard the call tu. Amen, amen. Amen, amen.
You, amen, amen. Ya walinzi tu wanakuja.
Na asubuhi tena na mapema unaona wanaamuka. Haleluya. Amen, amen. Ya tuende tukimbie.
Train observe inasema kwamba ana uwezo wa ajabu kuliko wote. Ana uwezo wa ajabu kuliko wote.
Huyu asiabudiwe. Mwenye uwezo wa ajabu kuliko wote. Kama tunaona hapa Shadrach na Meshach na Abednego.
Hawa watu mfalme akasema kwamba inabidi wateketee kwa sababu wanakataa kuabudu sanamu yangu niliyoisimamisha, inabidi wateketee, na zile njama ambazo zinafanyika kwa ajili yako mpendwa zitateketea leo, na wewe utakuwa mzima na uzima wako. Haleluya, haleluya, amen, amen. Njama ni nyingi zinafanyika,
hata kanisani zinafanyika, zinafanyika, zinafanyika.
Hawa wapendwa tu basi njama ikafanyika,
na wao wakasema, che, tumwabudu mfalme ama Mungu wa kweli? Hata kama tuweze kumwabudu mfalme.
Wakajitenga, walivyokuwa wakijitenga na wapelelezi wako wanaenda wanaangalia
wakontre site Shadrach na Meshach ali ababisama le bashiri muomba na mwamya ma loye ba habari zinaenda. Mfalme akasema
mlete wale watu.
Hakujua kwamba mamlaka yake ni ya mwisho. Amen, amen. Ajua kwamba hana mamlaka ya mwisho.
Wakaletwa wale ndugu zangu, wakafungwa.
Twende haraka, mnajua hiyo historia. Wale watu wakaletwa, mfalme anamwambia, je, Shadrach na Meshach na Abednego,
Eske ni kwa makusudi mumekataa ama mkusikia ama mumedanganyika? Sanamu Ni kuabudu sanamu yangu. Ngoma filimbi zitapigwa na mwanguke tena kuabudu.
Wakasema kwamba Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa na nuru yako na hasira yako.
Amen. Mungu wako unayemtumikia wewe ndiye ana neno la mwisho kwa maisha yako. Hata mamlaka ingine inainuka,
wewe una ule ambaye ana uwezo wa juu kuliko uwezo zote, na huyu atasimama.
Baadaye
walipotupwa katika ile tanuru la moto, mfalme akachanganyikiwa, akili yake inafika mwisho.
Unaposimama unaamka tena, unapokuwa jinsi ulivyo tena, watu wa contre success akili zao zimechanganyikiwa, wanajiuliza huyu Yesu ni mtu mkamilifu ama namna gani?
Kwa sababu yale waliotarajia kwako imekuwa sans effet. Amen. Amen, amen.
Habari za mtumishi mwenzetu Danieli, ukisoma Danieli 3:26
utakuta habari za Shadraka na Meshaki na Abednego.
Utakuta Danieli 6:2 hadi 22, utaona namna gani tundu la simba
limefanyika kwa ajili ya Danieli. Danieli Papa Siretanda, tuko tunahitaji watu ya ujuzi, watu wa kutumika kazi bien, lakini wale watu wanapoonekana tena, shetani analeta wivu. Shadraka Danieli hakukuwa na kosa yote,
kufanya kazi yake mzuri tu, na raporo inakuwa bien, na wakuu wanasema wana appreciate, ikaleta chuki
na wivu. Sema huyu mtu tufanyie njama, tumpeleke mashitaka kwa mkubwa, tuone namna gani anaweza kutekeleza. Benyo shundilo mbwale be. Amwami tushoketa bino mbako bo mangwanji wenose. Kumbe ateko ale a Danieli. Ateko ale wachi. Mfalme, tutafanya hivi juu yako baba, kwa sababu wewe uonekane, kwa sababu ujulikane, una heshima sana na unastahili sana. Inabidi sasa tufanye hivi kwa ajili yako, hata hii eneo yote iendelee kukujua na uwezo wako. Amen. Kumbe ni njama tu. Mtu atakuletea maneno mazuri matamu, kumbe ndani ni machungu sana na ni ya kuangamiza. Bwana turumie sana.
Hakujua anafanyia nani njama. Unayomfanyia mtumishi wa Mungu aliye hai njama, unamfanyia yule aliyemwokoa na aliyemweka kwa huduma. Haleluya. Huyu anakamatwa, anatupwa katika pango la simba.
Wasimba wanageuka maadui. Maadui wako watakulisha na watakuvika. Amen, amen.
Wanapoishi muujiza wa Bwana ni sharti watakulisha, watakuvika.
Mfalme hakupata usingizi kwa sababu hakujua kucha ilifanyika.
Asubuhi na mapema nakuja, Danieli mtumishi wa Mungu uliye hai, acha wajue kama uko mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Amen, amen. Niko na wimbo mmoja nachukiaka. Mwambie
na mimi nimesimama, niko mzima na uzima wangu. Haleluya. Haleluya.
Tukimbie watumishi, tukimbie.
Mfalme tena inayofuata inasema kwamba mfalme wa wafalme wote. Ukisoma kwa Ufunuo kwa Yohana, tafadhali Warumi 13 na mstari wa kwanza inasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na iliyopo imeamriwa na yeye. Amen. Falme zote tuko chini ya uwezo na wa mamlaka yake pekee. Yeye ni mfalme wa wafalme. Wangapi wafalme wenye wako makaburini leo? Mnawajua? Ni wengi wako makaburini. Hata naweza kuwa gangi leo
ya Magufuli hapa alikufa hapa Derma. Alikuwa anapendwa sana hapa. Lakini leo hakuwake tena.
Ndiyo, yeye huyu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana yote. Kwa ajili ya
Hiyo inabidi tumshukuru, inabidi tumusifu, inabidi tumwabudu, inabidi tuanguke mbele zake kila itwao leo, maana ni yeye pekee anatosha. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Tunakimbia kwa habari nasema kwamba alikuwepo kabla vitu vyote, kabla vitu vyote, na yeye alivifanya vitu vyote. Amen. Yeremia 1 na mstari wa 4 inasema nini pale Baraka? Huyu kijana tu mbingu zikamujia, na mbingu zilipomujia akawa na neno la kusema. Alikuwa na mshangao. Karibu.
Yeremia 4,
1:4.
Yeremia 1:4.
Asante.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Amen. Simama pale. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Wewe yote ambao uko hapa, kabla hujakuwa umbo lolote mtumbo ya mama, mbingu zilikujua na mbingu zikajua leo utasimama kwa Israeli. Sema amen. Amen. Mbingu zikajua leo utakuwa hapa. Kabla hujakuwa umbo lolote tumboni mwa mama nalikujua. Yeremia, usihofu mwanangu, endelea.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Haleluya. Patie mwenzako mkono, umwambie usihofu, unajulikana na Bwana. Amen, amen. Amen, amen. Usihofu, unajulikana na Bwana. Amen. Kabla hujakuwa umbo lolote alikujua, na ulipozaliwa akakutakasa. Kwa hiyo anapokutuma mmisha usiogope, nimetumwa na Bwana. Haleluya. Amen, amen. Nataenda na yeye, na yeye atafanya kazi yake yeye mwenyewe, si wewe utaonekana, bali ni yeye peke yake ndiye ataonekana. Tumalize kwa Zaburi ya 115 na mstari wake wa 6 tu conclure. 56.
Zaburi ya 115 na versi ya 6.
Ndio. Ndio.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Na msifu Bwana.
Haleluya.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini unaweza kosa kumsifu, kumshukuru? Kwa nini unaweza kosa kumsifu? Kwa nini unaweza kosa kumwabudu? Usiposifu kushukuru huyu na kusifu huyu na kuabudu huyu, utaabudu nani? Na utakuwa mgeni wa nani? Zaburi Ufunuo anasema kwamba kwa sababu mulishaambiwa maneno ya Injili na ninyi hamutaki kuacha mabaya, haya endeleeni kutenda maovu. Amen, amen. Mlishasoma pale watumishi. Kwa sababu mumeonywa, mumehubiriwa, hamutaki. Wa kuiba aendelee kuiba, wa kuzini aendelee kuzini, wa kuua aendelee kuua, wa kunyanyasa aendelee kunyanyasa. Lakini hukumu ya Bwana iko, si ndivyo? Ukatae kumwabudu leo, lakini hautakataa kuhukumiwa na yeye. Mungu, mnasikia video jinsi biko inafika hapa. Kama mtu alishakufa, mwenzako alishakufunga kraka, uko na uwezo juu ya yule mtu? Uko na uwezo juu yake? Hakuna. Akisema leo maisha yako inaisha, na inaisha. Hautamwambia mbona nilikuwa na fiancé wa mzuri, si ungeacha kwanza nifanye ndoa, Mungu we, ungeniacha nifanye ndoa. Hata kukubali. Hii mimba wache kwanza nizae mimba, Mungu wache, ungeacha kwanza nizae, basi huyu mtoto wengine watamnyonyesha. Usiseme vyako hivyo. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ninahitaji kujisenge, nimemwona yangu iko kumeza hapa kudefande, wao ungeacha basi. Nasema vinaishi. Ni mwenye shamba anaenda mshamba anavuna muhindi yenye anataka. Haleluya. Ile anayotaka
Ndiyo anachukua. Na neno la Bwana linahitaji ya kwamba kila mwenye pumzi amsifu yeye ya Yesu. Waebrania inasema kwamba hapo mbeleni watu walimwabudu Mungu kupitia miungu na manabii, lakini mwisho wa siku hizi wanamwabudu katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha. Amen. Usidanganywe na jina jingine ambalo ya kwamba uliabudu hilo, hakuna, wanakudanganya. Maandiko inasema kwa Yohana Mtakatifu 17 na mstari wake wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma, yatosha. Amen.
Tofauti yeka hapo hakuna hukumu, kinyume hapo una hukumu. Bwana bariki neno hili ndogo kwetu kwa jioni ya leo, kwa jina la Yesu, amen.